Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2022/2023 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema ya kuweza kusimama katika bunge hili kuwasilisha hotuba hii pamoja na muhtasari itakayowasilisha. Naomba hotuba yangu yote ingizwe katika Hansard za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Wote tunashuhudia hali ya amani, utulivu na usalama ikiendelea kuwepo nchini, ikiwa ni miongoni mwa misingi ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi zangu pia nazitoa kwa viongozi wote wa kitaifa akiwemo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote hawa kwa pamoja wanaonyesha uwezo mkubwa katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kuliongoza taifa letu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itaendelea kutekeleza maelekezo ya viongozi hawa yenye lengo la kuimarisha utendaji wa wizara hii, kuongeza ufanisi katika kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya uteuzi wa baadhi ya viongozi wa wizara hii. Tarehe 9 Disemba mwaka 2022, Mheshimiwa Rais alimteua Bwana Kaspar Mmuya kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote ikijumuisha wajumbe mahiri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi, Usalama chini ya uongozi wa Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo, Makamu Mwenyekiti Vincent Paul Mbogo, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini. Kamati hii imekuwa na mchango muhimu sana katika kutoa maoni, ushauri na imetoa ushirikiano mkubwa uliosaidia kuboresha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2023/24. Mapitio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2022/23 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliidhinishiwa bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1.21 hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2023 jumla ya shilingi bilioni 996.87 zilipokelewa na wizarani, sawa na asilimia 80.61 ya bajeti yote iliyoidhinishwa na Bunge. Aidha, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 82.52 kwa ajili ya kulipa madeni ya watumishi wa kandarasi wa zabuni na watoa huduma. Pia wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 264.66 zilizokusanywa ambayo ni sawa na asilimia 72 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 367.6. Mafanikio yaliyopatikana katika bajeti ya mwaka 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2022/23, wizara imefanikiwa kukamilisha jumla ya miradi 23 ambayo ni ofisi ya uhamiaji mkoa wa Geita, Lindi, Manyara na ofisi ya uhamiaji wilaya Masasi na Nyumbu, Newala na Tandahimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa miradi 23 ambayo mingi ilikuwa haijakamilika kwa muda mrefu kumeweka historia ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Historia hii ni matokeo ya dhamira ya dhati aliyonayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ya kuleta mageuzi katika wizara hii kwa kuviwezesha na kuviimarisha vyombo vyake vya usalama ili viweze kuhudumia wananchi kwa weledi na ufanisi zaidi.